Fitness.
Okay, napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa maana bila yeye nisingekuwa hapa leo. Ila pia tumeenda kutrain South Africa, tumerudi Bongo kwa ajili ya game hii. Kwa mashabiki zangu nimejipanga vizuri, naondoe hofu, kazi kazi, kazini kuna kazi. Jabu ya rate change, yeye mpinzani mzuri, mimi pia ni bondia mzuri kutoka Tanzania. Kwa tutaoneshana vitu pale kesho. Mimi bwana natamani vyote kwa maana mimi ni mtoto wa kimaskini. Umeona eh? Jasho langu ndo hela yangu. Brother hapa pembeni yenyewe anajua. Kwa maana brother ndo nimetoka naye mbali kuanzia amacha mpaka sasa hivi. Na pambano kama 200 hivi au 100 kwenye amacha kwa ajili ya brother. Kwa maana kesho naweza nikaondoka na vyovyote milioni 10, na kuna zawadi nyingine ambazo kampuni imetoa siri, siwezi kusema. Ya Mungu akibless kesho mambo yatakuwa fresh zaidi ya ile. Kwanza ni maajabu, si tushazoea waziri mkuu Sima Samia unaenda kuangalia mpira, ila waziri mkuu yuko pale kati. Mimi nachelewesha nini zaidi ya kupigana tu mizani, kwa maana ngumi ni kazi, ngumi sio uhuni bwana. Ya kesho ndo tutajulisha kuwa ngumi sio uhuni, ya ngumi ni kazi kama kazi nyingine. Kwanza tunaumia mazoezini, ndio maana kila pambano tunashinda. Ya kuna mafia na mafua, sasa sisi pale tuko mafia, tunafanya mazoezi mpaka muda mwingine mtu mzima analia. Ya kwa ajili ya kesho yetu, kesho yetu ambayo ni kesho tarehe 26. Kwanza nina hamasa nzuri ukiachana na rais kumweka kiongozi pale kuja kuangalia, ni happy birthday ya bosi wetu, kwa maana lazima mchezo mzuri tuonyeshe kwa ajili ya bosi wetu akifurahi. Sasa ya Doni mwenyewe ndo kazaliwa kesho.
Zayumba Doni mwenyewe.
Kwa sababu mimi na haja gani? Yani lazima tuumizane mradi mchezo mzuri uonekane.
Mimi inanipa furaha kubwa sana kiukweli, kwa sababu tangu awali tulikuwa tukipambania kabla hatuko kwenye video tulikuwa tukiumia hivi, lakini leo hii kwa tunaonekana kwenye channel kubwa kama hivi, kweli kwetu ni furaha sana. Ushindi huu sio kwa mara ya kwanza, tunadhani mmeshuhudia mambo mengi sana, lakini sababu kwa tufahamiani tangu kwenye amacha, lakini mja kutuonyesha kule kwa mjini huko. Kwa mimi naamini Salmini tumekuwa tuko naye tangu awali kwenye amacha mpaka amekwenda kwenye pro, hakuwahi kuniangusha. Ni kipenzi cha watu wa Mzima, kipenzi cha watu wa Amboni, kipenzi cha watu wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kikweli, na tunamwahidi tu mama kikweli kupitia Salmini hatuwezi kumwangusha, sababu hatuja kumwangusha. Kwa tarajia ushindi mzuri. Mnavyomwona muda wote anatabasamu tu, anatabasamu, anatabasamu muda wote. Tabasamu hili ni kwa sababu ya maumivu na hasira zilizopitia kwenye maisha yake, anajua na tunajua sababu tuliaso pamoja mpaka tumefika kwenye hatua hii. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa kweli, na mimi inanipa hamasa kubwa sana kwenye namna hii.
Zungumza sasa na Watanzania kuelekea fight ya kesho.
Cha kwanza kabla kwanza nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Kikweli mama huyu ametupenda na tumeona kwamba aliwekeza nguvu nyingi kwenye upande wa mpira, kile tumeona kwenye upande wa box nako anatia nguvu. Hii ni knockout ya mama phase 2. Tunatarajia kitu kikubwa sana kupitia mabondia wa Mafia. Wamenolewa vizuri, wamejiandaa vizuri. Akina Samia walikuwa wako South Africa, lakini nafikiri kila kitu kimekwenda sawa, protocols zimekwenda fresh. Tumebakisha muda mchache sana kwenda kuchukua ile mikanda pale Superdome Masaki. Kwa hiyo niwaambie tu wa Tanzania, kesho mapema kabisa kuanzia mishale ya saa 9 usichelewe. Njoo pale ushuhudie burudani, kwa maana Tanzania nzima na Afrika Mashariki itakuwa Superdome Masaki. Karibu sana, tunatufurahi sana. Tutakuwa tuko na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwetu ni faraja kubwa sana.
Yeah. Wenyewe wanasema kazini kuna kazi. Ya, nipende kuwashukuru ndugu zangu wote waandishi wa habari ambao mko hapa. Bila nyie tusingeonekana mbele. Na pia nipende kumshukuru meneja yangu kipenzi, meneja Anatoli. Ila kuna meneja Tozi. Napenda kuwashukuru ndugu zangu, wanangu wa Tegeta, wanangu wa Amboni, tuko pamoja wote.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.